Ndugu wanachama wenzangu, leo tuna mechi. Hii mechi ni muhimu sana kwetu, ukizingatia matokeo ya wapinzani wetu wawili ambao tunafukuzana nao. Wengine wametoa sare mfululizo, mwingine juzi kachezea, na Jumamosi nahisi kesho ana mechi ngumu kweli Tanga kule, sio nyepesi. Vivyo hivyo na sisi wenyewe tuna mechi ngumu sana leo. Kwa hiyo niwaombe tutoe nguvu zetu zote na kwa ushirikiano wetu kama siku zote ambavyo huwaga tunafanya, ili timu yetu iweze kupata alama tatu muhimu kuendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kutetea kombe letu. Vile vile wakati tunaendelea na hayo, tusiendelee kusahau kuiombea timu yetu kwa sababu iko kwenye robo finali ya CAF Champions League ya tarehe 12 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ratiba itaenda kupangwa pale Cairo. Kiuhalisia, chanzo kikubwa cha klabu ya Yanga ni wanachama wake na mashabiki wake. Nikiongea hivyo ni kwamba namaanisha sisi wanachama tusisubiri ule mchezo wetu ule wa kulipiwa ada na watu ambao watakaotia nia kipindi cha kuelekea uchaguzi. Sababu mara nyingi sana mimi mwenyewe nimetoka huku huku najua hiyo michezo. Ila bahati mbaya katiba imebadilika, si tulisoma wote? Sasa hivi hakuna tawi kubwa wala dogo, matawi yote ni sawa. Kwa sababu ili tawi likamilike linatakiwa kuwa na idadi ya watu 100, lianzie 100. Na katika hao watu 100 wanaoruhusiwa kuingia kwenye mkutano mkuu, si tunawajua ngapi? Ni watano. Kwa hiyo hakuna tawi labda kusema tawi langu la Kariakoo kwamba litaingiza watu 20 kwa sababu ni tawi kubwa sana. Hapana. Sasa hivi matawi yote ni sawa. Kwa sasa kinachohitajika sisi kama viongozi, kiwemo na nyinyi, tuendelee kuhamasisha sana wanachama wetu kwenye matawi yetu waweze kuisha wanachama wao, wazilipie zile kadi, walipe ada. Ndo ninachomaanisha, sababu gharama za kuendesha klabu kwa kweli ni nzito sana. Sasa hivi nadhani tulikuwa tuna kipindi kirefu sana. Mara mwisho mimi niliona Young Africa nikiingia group stage ya CAF Champions League I think 1998, sio? 1998, si ndio? Baada ya hapo ndo tumekuja kuingia makundi tena msimu huu. Unadhani kwa nini? Inatokana ni kwamba na milima na mabonde ya kiuchumi ambayo tulipitia. Sasa hivi tuna kikosi kizuri sana cha kuweza kushindana na, kiukweli kabisa tunashindana na timu yoyote barani Afrika. Sasa kuendelea kuwashikilia wale wachezaji ni jambo moja. Kinachohitajika, Waarabu wanasema nini? Fulus. Tuna wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa pale, na huwezi kumpata mchezaji mkubwa ikiwa una kipato kidogo. Haiwezekani hicho kitu. Ndio maana mpaka tumekuja kufikia hatua tumeingia makundi klabu bingwa, tumetoka hapo tuko robo finali, na kila nikiangalia ile timu, yani naamini kabisa finali inacheza.
Only on Yanga TV.